Hata sisi tuna mtoto wetu, tuna uchungu na tumetembea miezi miwili na nusu. Kwa nini wasiseme? Usibishane na mtu, wewe unajua ulizaa, kipimo kinaonesha. Kama anasema mtoto amefanana na yeye, yule ni kaka yake, pia yule amchukue ni wa kwake. Sisi tunataka kipimo. Waweze wakatubabaisha hapa. Mahakamani wamekubali. Miezi miwili tunakanyaga, kwani sisi tungeng'ang'ania maiti kama ituhusu? Tuna uchungu wetu. Picha zenyewe zinaonesha mpaka polisi, kila kitu zinaonekana. Leo tumetia saini, mnakuja kuleta ubishi.
Tambua mwanangu kama jina Richard. Baada mimi kuja kutambulisha kwamba tayari mwanangu kashauawa. Mimi nilikuja hapa na kuomba kwamba nionyeshe mwanangu. Kufunua sura ya mtoto wangu nikamuona kwa maana ana alama yake moja, jicho jino moja.
Huyu mtoto wangu alifariki tarehe 16 mwezi wa 6. Akazikwa kwa mazingira ya kutatanisha ambayo ndio huyu hapa tarehe 25 mwezi wa 6. Nikuja kupata taarifa nimepata wiki mbili zilizopita. Wiki mbili zilizopita nikaanza kuprocess za kwenda polisi, hospitali, magereza nikamkosa. Nilipomkosa nikaja nikatulia kidogo, tukapigiwa simu kwamba imebahatika kwamba Jackson amefariki ila ametupwa mtaroni. Nikafuatilia kufuatilia polisi, tukamwambia mbona mtu alishakufa? Na alishakufa tarehe 16 nani tarehe 16 mwezi wa 6 na amezikwa sehemu ambayo inaitwa Dungi, Kindi Dungi. Tunadua kwamba leo mchukua huyo ni baba yake. Nikamwambia sio. Katika upelelezi wa polisi nilivyo kupambana mpaka huyu baba akaja akachukuliwa akaletwa pale kituoni na kuhojiwa maswali na kusema kweli tumekuta jina Jackson Joseph. Jackson Joseph ndio ikaja akachukua mwili wa mtu. Ikatoka mpaka alipokufa kara amepigwa pasi mota na afande. Alipopigwa pasi mota na afande akatuonyesha hii picha kwa OCD mpelelezi. Na sisi tukatoa picha zetu mpaka za kwenye simu. Hivyo ikaendelea mpaka kufuatilia mpaka kuja kukuta ndo amezikwa huko. Tukaja Jumapili kwa ajili ya kufukua wakakataa. Ndio tukaenda mpaka mahakamani leo. Nikaambiwa mbona kibali kimeshatoka? Nendeni basi mkafukue ili mwili uletwe uje upimwe nini? DNA. Ndio tumekuja tena kama leo ndio vurugu kama hizi.
Tulienda familia nzima, mama, familia, tukaenda kwa hakiki. Tulivyoenda kwa hakiki tukaambiwa na polisi kwamba sawa, ni mwili wenu, hebu tutumie sheria ndogo ndogo za kujua kama ni mwili wenu. Sheria za polisi, tukaanza polisi, tukarudi Mawenzi, tukamhifadhi mtu wetu sehemu husika kama sanduku la. Tulicheki mtoto wetu tukamuona kwa sura, kwa sababu alikuwa hajaharibika. Alafu tukamcheki kwa sababu kuna jino lake lilikuwa limepevuka kidogo, kuna mguu wake, kwenye mguu tukawa na uhakika mguu wake ulikuwa kidogo tunaujua ulivyo sehemu husika. Basi sisi tukahakiki kama ni mwenzetu, kucha, mikono, mdomo, sura, tukahakiki ni mwenzetu.
Taarifa kufika Mawenzi pale mochwari, tulionyeshwa mwili wa marehemu. Niliweza kumtambua mtoto wangu kuanzia usoni mpaka miguuni na alama ya pengo ambalo alikuwa nalo tangu mwanzo,
Labda kingine ambacho kiliwatambulisha kama ni mtoto wenu.
na alama ya kichwani pia alikuwa nayo. Kwa ujumla kabisa, nilivyomcheki mimi, mtu hawezi kumsahau mtoto wake, nilimtambua kabisa kwamba ni yeye. Sasa sisi kama serikali itakuwa imeshaingilia kati, sisi hatuna kipingamizi, wao wachukue tu, aenda akapime, endapo atakuwa ni wa kwetu ataturudishia.